Fanya hivi au fuata hatua hizi ili uweze kutumia WhatsApp kwenye PC yako. Cha kufanya kama ni mgeni kwenye chaneli hii, subscribe, like, comment. Pia unaweza kushare kwa marafiki na wanufaika na video hii. Cha kufanya utafungua app ya Microsoft Store na hapa ndipo unaweza kupata hiyo app ya WhatsApp. Utaingia Microsoft Store, utaipakua hiyo app ya WhatsApp, utasearch, utaiona afu kisha uta get. Baada ya kuipakua utapaswa ifungue na utafuata maelekezo machache ili uweze kuitumia kwenye PC. Baada ya kuipakua utaifungua na itaanza na uso wa kwanza kabisa ambapo utapaswa login kwenye WhatsApp. Na hapo kuna njia mbili za kulogin, kwa kutumia namba au QR code. Mimi nitatumia QR code maana ni njia rahisi. Utaingia WhatsApp, utagusa doti tatu hizi zilizopo juu kulia, afu utaenda kwenye sehemu ya linked device. Hapa utakuwa na uwezo wa kuaccess kompyuta na WhatsApp yako iliyomo kwenye simu. Utabonyeza linked device, alafu utakuwa na uwezo wa kuscan ile QR code ambayo iko kwenye uso wa kompyuta yako. Na kufanya hivyo moja kwa moja automatic WhatsApp ita login na hapa itachukua data zote, ita transfer, yani itakuwa ina load chats zote ambazo zitakuwa kwenye WhatsApp yako. Na hapa inahusishwa magroup, video na vitu vyote vilivyo kwenye WhatsApp yako ya awali. Utasubiri dakika kadhaa ili WhatsApp yako ichukue taarifa zote zilizopo, na hapo utakuwa tayari umetengeneza au umeweza kutumia WhatsApp kwenye kompyuta. Kwa video nyingine au elimu nyingine ya teknolojia, na usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ciao.